Matukio ya mara kwa mara ya mamba kuua watu mwambao mwa ziwa Nyasa mkoani Ruvuma lilikuwa ni jambo ambalo liliwatia hofu wakazi wa mwambao mwa ziwa Nyasa hasa katika kipindi cha miaka ya 90. Hata hivyo, matukio ya watu kukamatwa na kuuawa na mamba katika ziwa Nyasa yamepungua ukilinganisha na kipindi cha kati ya mwaka 1990 hadi 2005 ambapo mamba walikamata hadi mzungu katika eneo la Liuli. Matukio ya mamba kuua watu yalipungua baada ya kujitosa kwa askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambaye hivi sasa ni marehemu John Mpembo maarufu kwa jina la Mrema, ambaye alifanya operesheni kabambe ya kuwaua mamba kwa kutumia mtego maalum na kufanikiwa kuwaua mamba wanaokadiriwa kuwa kati ya 600 hadi 800. Mrema aliomba kibali cha kuua mamba kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii baada ya vitendo vya mamba hao kukamata watu kuongezeka na kuleta hofu kubwa kwa wananchi mwambao mwa ziwa Nyasa. Joseph Ndomondo ni mpwa wa mzee Mrema ambaye anakiri ni kweli mzee Mrema alifanikiwa kuua idadi kubwa ya mamba wala watu, hali ambayo imesababisha vitendo vya mamba kukamata watu katika ziwa Nyasa kupungua.
Kwa hiyo baada ya hapo mzee Mrema alibidi aombe ruksa kwa sababu alikuwa na bunduki ambayo aina ya gobole. Alibidi aombe ruksa serikalini, kipindi kile tuna wilaya ya Mbinga. Kwa hiyo akapewa ruksa, ikabidi aanze kuua mamba. Na mamba wa kwanza aliyemuua alikuwa ni yule aliyemshika mzungu.
Alijuaje kama ndio huyo?
Yaani kwa sababu mazingira hayo mamba yalikuwa ni hapa, alikaa kama nyumbani. Kwa sababu sisi tuna sehemu ambayo kwenye kona ya kule kuna mto, huo mto una bwawa kubwa sana ambapo mamba mara nyingi wanazalia.
Mm.
Kwa hiyo huyo mamba alikuwa mazingira haya alikuwa kama nyumbani kwake. Kwa hiyo na alikuwa ni mamba mkubwa. Mimi katika maisha yangu kumuona alikuwa na ukubwa wa futi 14. Mzee alitumia njia mbili mbadala kwenye kuwashika wale mamba. Matumizi makubwa aliyokuwa anatumia mzee Mrema kwa ajili ya kuulia mamba. Ya hapa mbele ndio na hizi ndoani, na hapa kuna huu waya ambao una uzidi ya labda mita 1.5 au mita 2, na chini hapa kuna ili mwanzi ambao unakuwa ni kama boya kwa sababu mwanzi unaelea.
Mhm.
Kwa hiyo
Mhm.
mzee alikuwa anatumia chambo ya mbwa au tumbili. Kupitia bunduki yake alikuwa anatembea mtaani kama nilivyoelezea. Mtu kama ana mbwa wake ambaye amechoka choka au nini, na kutokana na ule usumbufu ambao ulikuwepo wa mamba. Kwa hiyo watu walikuwa wanajitoa, na mbwa wangu simtaki, anapigwa bunduki, anachukua nyama yake inakatwa, inaveshwa, inaingizwa hapa.
Mhm.
Halafu tunaenda kutega kwenye mazingira ambayo mamba mara nyingi huwa wanapita pita. Kwa hiyo tutatega leo jioni au asubuhi. Ya siku ya pili utakuta mtego ule umehama. Kwa hiyo unajua mamba amenaswa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatusaidia kuhusu mamba kumshika kiurahisi baadaye, hata kama bila kutumia bunduki kumuulia mara ya mwisho. Hii chambo ambayo inawekwa kwenye hizi ndoani hapa, mamba kiujumla ana ulimi, vitu anameza. Kwa hiyo akimeza na hizi ndoani anameza moja kwa moja kwenye utumbo, sio kama sisi tunaweza ukachambua kitu fulani ukajua ana ulimi. Kwa hiyo hawezi akatesti kitu, hiyo mara nyingi anameza. Kwa hiyo akishameza inaenda kumkwama tumboni. Ili boya linamsababishia mamba udhaifu wa kuvumilia maisha, kutokana anapotaka kuzama chini, hili boya linampeleka juu.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo atahangaika siku mbili tatu, akichoka zaidi mnamkuta ufukweni. Kwa hiyo mnaweza mkatumia mshale au kumpiga kwa njia yoyote, au bunduki, kwa sababu alikuwa na gobole muda ule.
Kumalizia.
Kwa hiyo mnatumia njia hizo mnamuua. Au muda mwingine basi mnakuta amekufa kabisa, kwa sababu inamsumbua. Kwa hiyo aweza kukaa siku 5 au 6 kwenye maji pindi ameshameza ndoano.
Mhm.
Kwa hiyo toka mwaka 1991 aliweza kupambana na mamba kwa idadi kubwa, kwa sababu alifanya kazi kuanzia kusini mwa ziwa, yani kuanzia Mbamba Bay mpaka huku kaskazini. Na pia ilifika kipindi watu walikuwa wanamuita wenyewe, kwa sababu kuna kitu kilionekana kuwa yeye alikuwa na nguvu za mila. Kwa hiyo kuna sehemu zingine mamba walikuwepo wa kichawi, kwa hiyo alikuwa na nafasi, wana kijiji walikuwa wanamuita, kwa mfano kama Manda wapi, aliitwa na wanakijiji wa kule, bwana naomba uje tusaidie utulie mamba. Kwa hiyo kutokana na muda ule alioanza kufanya kazi ya 1991, 98 na 9 hivi ndio aliacha ile shughuli.
Mhm.
Sawa? Kwa idadi ambayo inasemekana ya hapa Liuli inaweza ikafika zaidi ya mamba 80 aliowaua yeye.
Ila kutokana alienda huku kaskazini na huku kusini, watu kwa ujumla, kwa historia ambayo wana kumbukumbu zao na kwenye hivyo vijiji, wanasadiki kuwa mzee alifikisha kuua mamba zaidi ya 800. Tatizo la mamba bado lipo.
Na kukamata watu.
Baadhi inatokea. Kuna muda mwingine inatokea kwenye maji ya ziwani na muda mwingine mitoni. Kwa hiyo bado lipo na mamba bado wapo. Ila idadi sio kubwa kama ile ambayo ilikuwa mwanzo. Na pia mamba sasa hivi wanaogopa kwa sababu sasa hivi tunawala bonge la chakula kizuri, mamba ni tamu. Wanasema ni best white meat ever in the world.
Mamba.
Ndio.